Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Kabla ya kusema chochote, kwanza kabisa tusemeni sote alhamdulillah. Siku ya leo ilikuwa tukiisubiri ili tuweze kuanza kulifanya hili ambalo twaanza kulifanya. Kisha pili ni kueleza ambacho kimetukusanya hapa, ambacho nyote mwakijua. Tumekusanyika hapa na insha Allahu tutakuwa tukikusanyika katika kila siku ya Jumatano ya wiki, na huenda mbeleni tukaongeza na siku nyingine moja, lakini kwa sasa tutakuwa tukikusanyika kila siku ya Jumatano baada salati al-maghribi mubashara. Lengo letu ni kuweza kupitia kwa pamoja kitabu hichi maarufu kinachoitwa Intabih Dinuka fi Khatarin, zinduka dini yako iko katika hatari. Kwa nini tukapenda tuweke darsa hii? Kwa nini tukapenda tusomeshane kitabu hichi? Tumependa tufanye hivyo kwa sababu ya hali ambayo kwamba ni ya dharura kwetu sisi sote. Taban, maneno yamekuwa mengi katika mitandao, katika majukwaa kadhalika yamekuwa mengi, na maneno haya yote ukiangalia utaona ni vijembe ambavyo twapigwa navyo sisi ahlu tariqa, sisi masufi. Ukiangalia maneno yote utaona ni kejeli nyingi, utaona ni matusi mengi. Sisi si kazi yetu kujibu matusi, si kazi yetu kujibu kejeli, lakini ni kazi yetu kutoa ilmu, ni kazi yetu sisi kutoa dalili, ni jukumu letu sisi kufunza yale ambayo ni sahihi yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na salafuna salih. Hivyo basi tukaona isije ikawa hayo maneno mengi yanayosemwa yana namna moja ama namna nyingine ya kumshawishi mtu. Mtu akafikia mahali ana kitu yuwafanya, lakini hana imani na hicho kitu ambacho yuwakifanya. Mtu akafikia mahali kuna jambo yualiamini, lakini hoja na dalili anazozitegemea za yeye kuamini lile jambo hana. Tukaona kwa faida yetu sisi talaba wa Markazu Salihin al-Islami, pamoja na faida ya mwingine yoyote atakayeamua kusikiliza au kufuatilia, iwe tutaweza kuelezana, kuelekezana. Kwa hiyo darsa zetu hizi yoyote aweza kuzifuatilia, aidha awe kitabu anacho ama iwe kitabu hana, aweza kuzifuatilia mtu kwa faida yake yeye mwenyewe. Lakini pia sababu ya pili iliyotufanya tukasema tutasomeshana hichi kitabu ni kwa sababu hakuna tunachokifanya Sisi kama masufi isipokuwa tuna dalili nacho. Hakuna tunachokifanya isipokuwa tuna dalili nacho, na hizo dalili ni dalili ambazo ziko sahihi, hazina vumbi wala hazina wasiwasi ndani yake. Katika kuelezana hizo dalili sasa ndio tukachagua kitabu hichi cha Intabih Dinuka fi Khatar, pamoja na kuwa viko vitabu vingine, lakini hichi tumeona lugha yake ni nyepesi na tumeona pia hajmi yake si kubwa. Ni kitabu ambacho twaweza tukakimiliki sote na ni rahisi kupatikana, na yoyote akikitaka pia aweza kukipata na yeye akafuatilia. Tukakichagua hichi ili tuweze kuipeleka darsa yetu hii, lakini tutakayokuwa tukielezana mengine yako humu na mengine itakuwa tukiongezea kutoka katika masadir na vitabu vingine. Hivyo basi tuanza rasmi darsa yetu hii insha Allah katika kitabu hichi cha Intabih Dinuka fi Khatar. Mtungaji wa kitabu chetu hichi ni Ad-Doktor Alawi bin Hamid bin Muhammad ibn Shihabuddin, ambaye huyu ni ustadhi wa hadithi katika jamia ya Hadramaut kule Yaman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qaili, kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutukia Mwenyezi Mungu. Alqaili, mwenye kusema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ba'atha, ametumiliza, fil ummiyina, katika wasiosoma, katika wasiojua kusoma kilichoandikwa, rasulan, ametumiliza mtume, minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, kazi za huyo mtume ni kuwasomea hao watu aya zake Mwenyezi Mungu, wayuzakihim, na yuwawatakasa, yuwafanyia tazkia, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na yuwafundisha wao kitab na hikma ama na ahkam zake. Wa in kanu min qablu, na kwa hakika walikuwa kabla ya hapo, la fi dhalalin mubinin, wako katika upotevu ulio wazi. Kabla ya kwenda mbele, kuna kitu kimoja hapa taka tukumbushane ambacho tumekipitia katika balagha tulipokuwa katika ilmu albadia, na twajua kwamba balagha ni mkusanyiko wa fani ngapi? Tatu: almaani walbayani walbadia. Tunapokwenda katika ilmu albadia, kuna kitu pale ndani huenda tukakipata kinachojulikaniwa kwa jina la baraatul istihlal. Baraatul istihlal. Baraatul istihlal ni nini? Baraatul istihlal ni ule uhodari wa kukianza kitu vizuri kwa namna ambayo kwamba itamtamanisha mtu kuendelea kukisikiza hicho kitu na kutaka kujua yaliyoko mbele ni mambo gani. Ndio ufupi wake kwa lugha ya Kiswahili. Lengo kubwa la baraatul istihlal ni kumtamanisha mtu yale yaliyoko mbele atake kuyajua na atake kuyafahamu. Sasa mwenye kitabu huyu Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu ammiminie rehema zake, ameanza kwa kutuambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, kwa lengo la kwamba aya hii yatufundisha sisi kwamba Mwenyezi Mungu amemtuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi Wasallam. Lengo la mtume mojawapo ni hilo, wayuallimuhumul kitaba, mtume atufundishe. Sasa ni kama kusema mbona leo mafunzo hayo hayo ya mtume yanatugawanya? Mbona leo mafunzo hayo hayo ya mtume kuna wengine wako kulia, kuna wengine wako kushoto? Na shida si kwa kulia na kushoto, shida ni aliyoko kulia amkashifu walio kushoto na aliyoko kushoto amkashifu aliyoko kulia. Shida iko hapo. Kwa hiyo tutasema kwamba aya hii imeyatengeneza maudhuu vizuri na kutujulisha ya kwamba yote tutakayokwenda kuyapitia ndani tutakuwa tupata mafunzo aliyokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, khairil anami, mbora wa viumbe, wa ala alihi alkiram, na ziwe juu ya jamaa zake watukufu alun nabii, wa sahabatihi al'alami, na masahaba zake majabali, yani masahaba zake waliokita, kwa sababu kilma cha a'lam utatafsiri ukitaka bendera na ukitaka utatafsiri majabali, kwa sababu ni jamu ya alam. Alamun ni bendera hini moja, a'lamun ni bendera nyingi. Lakini katika Qur'ani pia imekuja a'lam kwa maana ya majabali, wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, sio kama bendera zinazopita baharini kama bendera, azapita kama majabali. Manake wenda kuona kitu kikubwa kimetengenezwa, meli kubwa sawa sawa na nini? Jabali. Ni katika miujiza ya nani ile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqaili, aliyesema, yani huyo mtume, fil hadithi sharifi, katika hadithi tukufu, baada alkalami, baada ya maneno ama baada ya kuzungumza, an fitani akhiri zamani, kutokamana na fitna za mwisho wa zama. Mtume alisema katika hadithi yake fulani hivi, akataja fitna zitakazokuja zama za mwisho, kisha maneno yaliyofuatia ni hayo. Yani baada ya kutaja hizo fitna zitakazokuja, kisha mtume akasema hivi, yusbihu rajulu, atapambaukiwa mtu, fiha, katika zama hizo za mwisho, mu'minan, hali ya kuwa ni mu'min, wa yumsi kafira, na atachwewa hali ya kuwa ni kafiri. Hatta yasira nnasu, mpaka wawe watu, ila fustataini, makundi mawili. Fustati imanin, kundi la iman, la nifaqa fihi, hapana jinsi ya unafiki ndani yake. Wa fustati nifaqin, na kundi la unafiki, la imana fihi, hapana jinsi ya imani ndani yake. Fa idha kana dhalikum, basi zama litakapokuwa hilo kwenu nyinyi, fantadhiru dajjala, basi mgojeeni Dajjal, min yaumihi, kutoka katika siku yake hiyo hiyo, au min ghadihi, au kutokamana na kesho yake. Ambapo hadithi hii imewekwa hapa katika kutujulisha ya kwamba kitendo cha watu kugawanyika ni kitendo ambacho Mtume alikitabiria kwamba kitakuja katika zama za mwisho, kwa sababu hadithi Mtume ametaja fitna za akhiru zaman, zama za mwisho kutakuwa hivi, zama za mwisho kutakuwa hivi. Kisha baada ya kutaja fitna hizo, Mtume akasema fitna zitakuwa mpaka watu watagawanyika makundi mawili. Kuna kundi hili la huku ni watu wenye imani zao, unafiki kwao hamna, na kuna kundi lingine huku ni watu wenye unafiki wao, imani kwao hamna. Mambo yakifikia hapo, kundi huku kundi huku, basi msubirini Dajjal, atatokea siku hiyo au atatokea kesho yake. Na naamu, ukiangalia tuko katika zama za mwisho ama tuko katika zama za mwisho? Tuko katika zama za mwisho, na fitna nyingi zimetokea ama hazijatokea bado, zile alamatu saa al-kubra, zile kubwa kubwa zile tu, lakini nyingi tumeziona na zimetokea.
Ikiwemo watu kugawanyika, watu kukosa kilma hichi kimoja. Yule pale ambaye yaswali pale yasema yule anayeswali huku ni kafiri, na huyo anayeswali huku yasema yule anayeswali pale ni kafiri. Wakati mmoja kulikuja kesi hapa hapa msikitini hapa, kulikuja kesi yazungumzia, kuna bwana mmoja, kuna bwana na mkewe wamejenga sehemu ambayo Waislamu si wingi kidogo, na hao Waislamu kidogo wenyewe wako katika dhiki ya maisha, maisha yao mabaya. Sasa kuna watu wa dini zingine wanaenda na misaada, alafu wanawaritadisha, wanawatoa katika Uislamu kwa ile misaada wanawapelekea, ingia huku mtu yatoka yule mtu na mkeo wakaona katika ardhi yetu tutoe sehemu, twende mbio kujengwe msikiti, tujenge madrasa ili tupate kuokoa watu katika hizi fikra ambazo wanaletewa. Wakaenda mbio kwa gharama zao na gharama za wasaidizi, kukapatikana msikiti na lakini bwana si msomi wala mkewe, watatafuta imamu, si ndio hivyo? Imamu akaja pale akaanza kazi yake, na imamu ni minalladhina. Sasa minalladhina mshafahamu, sio? Imamu minalladhina. Imamu akaona kazi huku ni nzito sana, yabidi nitafute wasaidizi. Akaenda akawachukua baadhi ya marafiki zake akaja nao, wakawa wanamsaidia, akipata na dharura wanapita kiblani, anawapisha khutba, wanazungumza. Ghafla baada ya muda akija akitahamaki, wale jamaa wakamwambia, angalia bana, wewe hapa hufai tena kuzungumza wala hufai kupita kuswalisha. Na hawa wenye hii ardhi, wenye msikiti, tangu lini kwanza msikiti ukajengwa ardhi ikawa ya mwanamke? Ardhi haiwezi kuwa ya mwanamke, lazima iwe ya nani? Mwanamume. Kibao kikageuzwa namna hii, waliotoa ardhi kujengwa msikiti wakafukuzwa, imamu aliokuwa katika msikiti akafukuzwa. Kisha ile khutba ya kwanza iliyotolewa katika Ijumaa hiyo, wakawatangazia watu kwamba hapo zamani mulikuwa na imamu hapa ambaye ni kafiri, na wenye msikiti pia walikuwa makafiri. Sasa kumekuja imamu ambaye ni Muislamu, atawaongoza Kiislamu. Angalia hao maajabu. Kesi ilifikaje hapa? Kwa sababu wale wenyewe sasa wakaona hii si haki, wakaanza kwenda sijui kwa chifu, wakasonga wapi, mwishowe kesi ikafika Markazu As-Salihin Al-Islam. Na hawa wanaoitana makafiri wote ni minalladhina, lakini hawa ni kundi hili na hawa wengine ni kundi hili la huku, na wote wamoja, lakini wametofautiana mitazamo. Sasa imefikia kwenye kuitana makafiri na kwamba msikiti ulikuwa uongozwa na watu ambao si Waislamu, sasa kumekuja Waislamu na kadhalika. Sasa ndio hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, mambo yakifikia hapo Dajjal atatokeza, aidha kama si hiyo siku basi ni kesho yake. Tayib. Wa maana fustataini, na maana ya hilo neno hapo katika hadithi hatta yasira nnasu ila fustataini, maana yake ay jamaataini, makundi haya mawili haya. Walqaili, na aliyesema vile vile, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aidan vile vile fima yarwihi anhu Abu Hurairata, katika yale ambayo ameyapokea kwake yeye nani huyo? Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume amesema nini? Sayati ala nnasi, zitawajilia watu, sanawatun khaddaatun, miaka yenye uhadazi, yenye kuhadaa. Kutakuja fika miaka ya uhadazi, ile miaka ya hadaa watu. Ya wahadaa vipi? Yusaddaqu fiha, ataswadikishwa katika zama hizo alkadhibu, mrongo. Utakuja fika wakati mrongo ndio yaonekana mkweli. Wayukadhabu fiha sadiqu, na atakadhibishwa katika zama hizo nani huyo? Mkweli. Mkweli ataonekana wewe ndo nani? Wewe ndo mrongo. Yani mambo yatakuwa kitwa chini maguju, mkweli aonekane mrongo, halafu mrongo aonekane mkweli. Wayutamanu fiha alkhainu, Na ataaminiwa katika zama hizo yule mwenye kukhini. Waona yule anayefanya khiana, huyo ndo ataonekana mwaminifu, kama yeye hakuna. Kisha wayukhawanu fiha almu'tamanu, na ataonekana ana khiana yule mwenye kuaminiwa. Mambo atakuwa kinyume, mwenye kuaminiwa ataonekana ndio wa khiana, wa khiana ndio ambaye ataaminiwa. Wayantiqu fiha, na watatamka katika zama hizo, arruwaibidhatu, ruwaibidha, watatamka ruwaibidha katika hiyo miaka ya uhadazi. Kuna kundi laitwa ruwaibidha, watakuwa wanaongea hao watu. Qila, kukasemwa, yani akaulizwa Mtume, wa marruwaibidhatu, ruwaibidha ndio kina nani? Ruwaibidha ni kina nani? Mtume akajibu akasema, arrajulu tafihu, ni mtu duni, mtu ambaye hajui lolote katika dini, mtu ambaye hata swala yake lau utamwambia swali kwa nguvu tukusikie, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa swala, swala yako ikoje? Utapata kuna makosa tele katika surati al-Fatiha na katika mambo mengine tele. Arrajulu tafihu ni mtu duni, yatakallamu, yuwazungumza, fi amri al-ammati, katika jambo la watu wote, yani jambo la Waislamu laongozwa na watu ambao kwamba hawajui kama huo Uislamu. Hao ndo Ruwaibidha. Ruwaibidha ni mtu yoyote ambaye katika mambo ya dini hana ajualo na ana lazima awe yeye ndiyo kiongozi wa hayo mambo ya dini na hajui lolote. Mtume asema hao ndo watakaoongea Ruwaibidha, hawajui kitu lakini watakao mbele mbele katika mambo ya dini. Sasa hizi tangulizi tatu zilizowekwa, aya huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, na ile hadithi ile yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, na hii hadithi nyingine sayati ala nasi. Hizi ni kukujulisha ya kwamba tuko katika wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameueleza. Tuko katika zama za mwisho, inatubidi turudi katika mafundisho ya Mtume kama aya ilivyosema, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Yatubidi turudi katika mafundisho ya Mtume, na hayo ndio ambayo tutayafanya katika hii ni darsa yetu hapa, kurudi katika mafundisho ya Mtume na wema waliotangulia. Allahumma salli wa sallim, ewe Mola salli, mtakie rehma, wa sallim na amani, wabarik na umbarikie, ala sayyidina Muhammadin annabiyi, mtume mtukufu wa daraja, almukhtari, aliyechaguliwa, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, al-athhari, waliotahirika, wa sahabatihi, na masahaba zake, al-akhyari, walio wabora, wa man, na yule ambaye kwamba ala manahijihim sara, juu ya mwenendo wao ameenda. Wote hao Mwenyezi Mungu awateremshe rehma na amani. Amma ba'd, ama baada ya bismi na himdi na swala na salamu, falaqad kathurat tasaulatu, kwa hakika yamekithiri maswali ama kumekithiri kuulizana. Watu wamekuwa waulizana mara kwa mara, haula iddati masaila, kuhusu masala mengi. Watu kuna masala kadhaa ambao hawayafahamu kabisa. Hayo masala mengi kanat sababan, yalikuwa ndiyo sababu lifurqatil muslimina, kwa kufarikiana Waislamu, watanahuri fima bainahum, na kuteta kati yao. Hapo pana kilma kimetumika at-tanahur. Tanahur ni kilma ambacho kwa ufupi tumefasiri kuteta, lakini na maana yake ni pana kuliko kufanya nini? Kuteta. Tanahur ni ile hali ya makundi mawili, kundi la huku halikubaliani na la huku na la huku halikubaliani na la huku, wakawa na mzozo. Na mzozo wenyewe yawezekana ukawa Umefikia hadi kundi la huku kutukana huku na kundi la huku kutukana huku, ndio maana tanahur. Wakawa huku wanatusi, huku wanatusi, na inawezekana pia ikafikia katika hata kupigana au kuuana, ndio tanahur. Kwa hiyo ni neno ambalo ni zito tunaposema mpaka ikafikia katika watanahuri fima bainahum, kuteta. Tumesema tu kuteta, lakini ni kuteta kwa sampuli kubwa zaidi. Kundi la huku halitaki habari za huku, la huku pia halitaki za huku. Kundi la huku latoa maneno na la huku pia matusi, wanatusiana, na ikafikia mahali pia wanaweza kupigana au hata kutoa na uhai. Yote hiyo ni maelezo ya kilima gani hicho? Atanahur. Bal wasala al-amru, bali limefikia jambo ila takfiri al-ba'dhi, kuwakufurisha baadhi, bisababiha, kwa sababu ya hayo masala. Masala yamekuwa mengi ambayo watu hawayajui. Masala hayo yamefikia kuwagawanya watu, yamefikia kuwagombanisha watu, pia yamefikia kuwakufurisha watu. Na hayo ni masala ambayo kwamba nyote mwayajua. Leo hakuna kitu chepesi kama mtu kumwambia mwenzake, wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa kafiri. Hata juzi kuna baadhi ya klipu nilikuwa nikiziona katika mtandao za mmoja katika vijana, alikuwa kazi yake ni kuangalia wale mashaka wakubwa, mahali ambapo mtu ameteleza tayari yamchapana nini huo ukafiri. Na hayo tutayafuata moja baada ya moja, tutakwenda hatua bi hatua, hatuna wasiwasi, hatuna haraka wala hatuna papara. Lengo letu ni tupate kujua kuwa tu yafanyayo dalili zake zipo, tena dalili ambazo ziko sahihi. Na hichi ni kitabu tu chetu sisi talabatul ilmi, kiwe ni wasila ya kuendea vile vitabu vikubwa vikubwa na vitabu vingine vingine. Kwa hiyo ni masala ambayo yamegawanya watu, ni masala ambayo yamefikia mahali watu kugombana, kutukanana hadi kukufurishana, kisa na sababu, yule yafanya hivi, huyu huku dalili zake za kataa kufanya vile, na huyu huku kuna kitu yafanya, huyu huku dalili zake za kataa kufanya vile. Sasa tena ikawa ni kutupiana maneno, kukufurishana na nini. Na tabaan sisi si jambo letu kukufurisha watu, si katika mipango yetu kabisa kukufurisha watu, lakini wengine ni katika mambo yao, yani wale minalladhina. Kukufurisha ni kitu tu kama kumpa mtu glasi ya maji umwambie kunwa, ni rahisi tu, haina wasiwasi wowote. Na mpaka kufikia kumkufurisha mtu, kuna kitabu juzi nilikuwa nikikisoma, mpaka kufikia kumkufurisha mtu ni jambo zito. Katika miongoni mwa sharti za kumkufurisha mtu, hufai kumkufurisha katika jambo ambalo wanazuoni ndani yake wamekhtalifiana. Ni lazima liwe ni jambo ambalo kwamba wanazuoni wamefanya ijmaa katika jambo hilo. Wewe kwa sababu tu umeona hapa mimi sikubaliani napo, tayari wamrushia mtu kwamba huyu nani huyo? Kafiri, nyinyi makafiri nyinyi. Taratibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mmoja akimuita mwenzake ewe kafiri, ukafiri utaenda kwa mmoja kati ya wao. Aloitwa ikiwa yastahiki, e wallah, kama hastahiki ukafiri utamrudia huyu huyu aliyemuita. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana, na wewe uchunge mdomo wako linapofika jambo la kumkufurisha Muislamu mwenzako. Hakikisha hauingii katika huo mlango, muache mwingine akwambie wewe, lakini wewe usimwambie yeye. Na ikifikia ni iwe wasoma maneno ya wanazuoni, waelezea wanazuoni walivyoelezea, sio kwa sababu wewe umetaka kusema hivyo ili kusudi wakimbize watu kwa yule mtu. Haya, anatuambia mwenye kitabu, fastakhartu Allah, basi nikamtaka ushauri Mwenyezi Mungu, fi kitabati ajwibatin, katika kuandika majibu, alaiha, juu ya hayo maswali, biikhtisarin, kwa ufupi. Majibu, lakini majibu hayo kwa ufupi. Lengo la kuweka majibu kwa ufupi, hatta yashula, ili iwe sahali, Ala tulabil ilmi almubtadiina, juu ya wenye kutafuta elimu wanaoanza, alilmama biha wa fahmaha, kuwa na ilmam na masala hayo na kuyafahamu. Hilo ndio lengo la kuandika majibu kwa ufupi, ni wanafunzi waweze kuelewa na waweze kufahamu kile ambacho kwamba watu wakizungumza na wao bado hawaja kifahamu. Walaalla sailan yasal, na huenda muulizaji akauliza, fayaqul, akasema muulizaji, ahadhihi alasilatu wa ma'rifatuha taj'alu dinana fi khatar, je, haya masala wa ma'rifatuha, na kuyajua kwake, taj'alu dinana fi khatar, yataijalia dini yetu iko katika nini? Hatari. Kwa sababu kitabu jina lake chaitwaje? Intabih, zinduka, dinuka fi khatarin, dini yako iko katika nini? Hivi haya maswali hapa ndio kweli yafanya dini yetu iko katika hatari kweli? Mwenye kitabu asema, inawezekana mtu ajiuliza haya maswali tutakosoma hapa ndani ndio kweli dini iko kwenye hatari? Alafu yeye mwenyewe akujibu yasema, fa aqulu, na mimi najibu nasema, ikiwa umejiuliza hilo swali, inna khatara a'da'i almuslimina, hakika hatari ya maadui wa Uislamu ama maadui wa Waislamu, minal kufari, wakiwemo makafiri, walyahudi wanasara, na mayahudi na manasara, wa ghairihim, na wengineo, wadhihun, hatari ya hawa maadui iko wazi, wajaliyun, na iko wazi. Ama kuna mmoja katika sisi ambaye anashaka na hatari ya hawa maadui kwetu? Kuna ambaye anashaka? Wakati Mwenyezi Mungu ametuambia walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, ina maana watafanya wawezavyo kutubadilisha sisi. Kwa hiyo hawa watu hatari yao iko wazi, makafiri, Mayahudi, Manasara na wasiokuwa wao, hatari yao kwa Waislamu iko wazi. Walaita almuslimina alyawma, na natamani Waislamu hii leo, yattahiduna, waungane, ala a'daihim, juu ya maadui zao, badala alkaidi, badala ya kufanya vitimbi, libadhihim ba'dha, kwa baadhi yao kwa baadhi nyingine. Laiti Waislamu tungeliungana hii leo, badala ya sisi kwa sisi kugongana, laiti tungefanya nini? Tungeungana. Kwa sababu tunapoungana maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kwenda kumpiga yule nani? Adui yetu. Lakini sisi kwa sisi tukiwa tumegawanyikana, adui atapata nafasi nzuri ya kutupiga na wala njia ya kujitetea hatuna. Kwa hiyo pale unapojiambia haya maswali humu ndani na majibu ndio hatari, naam, ndio hatari, kwa sababu mimi nikishika msimamo wangu nikawa na mkashifu yule na yule ana msimamo wake yuanikashifu mimi, kweli sisi tutaungana hapo? Tutaweza kuwa kitu kimoja? Tusipokuwa kitu kimoja, tutaweza kummaliza adui yetu? Kama hatutaweza. Ni mpaka kwanza sisi tuwe kitu kimoja. Sasa mwenye kitabu asema walaita almuslimina alyawma yattahiduna ala a'daihim badala alkaidi liba'dihim ba'dha, badala ya kufanya vitimbi kwa baadhi yao kwa baadhi nyingine. Bal wasala al-amru, bali limefikia jambo, bilba'dhi, kwa baadhi nyingine, bi an yu'lina harbahu, kwa kutangaza vita vyake, ala man, juu ya yule ambaye kwamba yusalli ma'ahu fil masjidi, yuwasali pamoja na yeye katika nini? Msikiti. Yani kuna watu vita vyake si yule adui nje, vita vyake ni huyu ninayeswali naye huyu. Kwa nini alfajiri yasema Allahumma hdina fi man hadait? Kwa nini yasema hivyo? Huyu ndo adui wangu wa kwanza mtakayepambana naye. Vita vyake badala vipeleke kwa adui, vita vyake ni kwa huyu. Kwa nini huyu yuenda maulid? Kwa nini uenda maulidini wewe? Wewe ndo adui yangu sasa wewe.
Vita vyake ni kwa nini wewe waketi ukitawassal na mtume, ukitawassal na waja wema, kwa nini unatawassul wewe? Vita vyake ni wewe. Imefikia hapo, yuko tayari akae na adui meza moja wale, lakini keti meza moja na wewe mule hataki. Juzi kuna klipu nimeiona ya kijana mmoja, heading yake imeandikwa hatutaki umoja feki. Hatutaki nini? Umoja feki. Umoja feki, nilisikiza kidogo tu ile klipu. Umoja feki anaozungumzia yeye ni kwamba wakati sisi tuambiwa Waislamu tuwe ni kitu kimoja, Waislamu tuungane, sijui nini, tutaungana vipi sisi na watu ambao kwamba akida yao sio sahihi? Anazungumza watu wanaokusudiwa kwamba itikadi yao sio sahihi kina nani? Eti sisi, eti sisi ndio tunaozungumziwa kwamba akida yetu sio sahihi. Kwa hiyo utaniambia vipi wewe mimi nende nikakae meza moja tuwe na umoja na mtu ambaye mimi nikiwa na shida namuomba Allah, yeye akiwa na shida yuenda kwenye kaburi, yaliomba lile kaburi. Utaniambia vipi mtu huyu ni kitu kimoja na yeye? Yaani sisi tukiwa na shida tuenda kuomba nini? Kaburi. Jamaa, nyinyi mko hapa, nyinyi ni talabatul ilmi sote, yani ni talabatul ilmi. Nyinyi mmeona mtu akienda kuabudu kaburi, akienda kuomba pale kwenye kaburi? Naam, mmewahi kufundishwa kwamba nendeni mkuombe makaburi? Ha? Sisi ndo wanafunzi, si ndo tusoma kitu kama kiko na tuamini hivyo, si lazima hiyo imani tutataka kuitia kwenu, ndivyo ama sivyo? Ndo na nyinyi muamini kama sisi walimu wenu tunavyoamini. Kuna siku moja mliwahi kusikia mwalimu wenu fulani ama kwenye kitabu fulani kwenye somo yawasomesha akawaelezea akawaambia, ukiwa na shida kimbia kaburini pale kwa sharifu, kimbia kaburini pale kwa walii, nenda kamwambie nimekuja, mimi nina shida zangu, hakuna mwenye kuzitatua, naomba unitatulie. Mliwahi kufundishwa kwenda kuomba kwenye makaburi nini? Lakini sauti iliyoenezwa kwenye mitandao ni sauti ya kwamba sisi watu waabudu makaburi. Mimi mpaka ninafika umri huu na mpaka nitakufa sijaona mahali katika kitabu ambapo tuambiwa kwamba tuabudu nini, na wala haitotokea. Sasa mtu yazungumzia aita umoja feki, utatuambia vipi tuwe na umoja? Huo ni umoja feki, hatutaki sisi watu ambao kwamba mimi nikiwa na shida namwomba Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yeye akiwa na shida yuenda kuliomba kaburi, ili huo umoja azungumziwa sisi. Ndio maana shekha akatuambia tungeliungana tungeliweza kupambana na adui yetu, lakini sisi kwa sisi twafanyana vitimbi, twaelezana sifa mbaya. Haya, ulimuona nani akiabudu kaburi? Ukimuuliza mtu atakuletea clip video, mtu anakuona kwenye kaburi alafu aniligusa akabusu mkono, sijui akaeka kichwa chake pale, sijui nini. Sasa kama mtu amefanya hivyo, kwa nini wewe usizungumze na yule kwamba huyu alichokifanya ni makosa? Badala yake uzungumze na umma mzima kwa kosa la yule mtu mmoja. Tabaan, ikiwa ni kosa basi tena, ikiwa hilo jambo ni nini, ni kosa. Kwa nini kama ni kosa basi lisiwe la yule tu? Hivi kweli ni sawa? Ni uadilifu kosa la mtu mmoja wahukumiwe nalo watu wote? Ni uadilifu huo? Kwa nini huyo mmoja ulioleta? Kwanza tueleze sira yake, huyu mtu ni nani katika jamii, amesoma wapi, mpaka tuzingatie kwamba huyu ni katika watu wenu, yuwafanya ushirikina, yuabudu huyu, mpaka tuzingatie kwamba huyu mtu ana mizani ya kuangaliwa, alafu tuseme kwa kipimo hichi yaonekana na hawa watu wote wako hivi. Umemwangalia vipi? Kwa nini usituambie pia ni mtu katika nyinyi mumemchukua mkamwambia ingia, alafu papasa papasa, tutakupiga mapicha na tutakulipa, alafu tutasema wewe ni katika watu wao. Kwani shida iko wapi? Kwani hamwezi kulifanya hilo? Hatukuona wakati fulani kumeenea klipu watu wako maulidini, alafu kuna mtu mmoja ameketi nyuma kule ya msikiti yuatafuna.
Yule mgokaa nafikiri hatukuwahi kuona hiyo klipu, alafu ikaanza kusambazwa, angalieni watu wako maulidini, wengine wafanya nini tena ndani ya maulidi. Ghafla baada ya siku mbili tatu, huyo huyo mtu akajitokeza mbele za watu akasema, nilikuwa sijui ninatumwa kama sijui alisema maneno gani yale, yani bi maana akakanusha kwamba yeye hana uhusiano na hawa watu. Kwani ashindikana vipi? Miaka ya nyuma kumepangwa mara ngapi watu waende wakaape kwamba wameona mwezi na ilhali hawajaona mwezi, hawajaona lolote? Yashindikana vipi iwe huyo mtu mmempanga nyinyi? Nenda kajiweke pale, alafu tukupige mapicha tuyasambaze, lakini hatuwaambii mmefanya, hatuwaambii mmefanya hivyo. Lakini kwa nini musambaze kwamba sisi eti tuabudu nini makaburi cha mbele cha Ustadh Hussein? Watu watafute senti badala ya waende wakaabudu vitu vingine. Siku hizi tusikia kuabudiwa mpaka majini, si ndio hivyo? Watu wanake waabudu kaburi upate nini? Waabudu kaburi likupatie kitu gani hilo kaburi mpaka useme mimi hili naliabudu, wapata nini? Yaani hata akili hauna, hata kimantiki haikubaliki. Kama waabudu ni kitu waabudu, watarajia utapata kwa kitu hicho unachokiabudu, basi afadhali ndio ukaabudu vitu vingine vingine, sijui gani huko upate pesa. Hapa ndo utajua ya kwamba lau tungelikuwa wamoja, adui wetu tungelimfanya nini? Tungelimmaliza. Sasa huyo asema hakuna, hatutaki umoja feki. Sisi na sisi tumwambia hatutaki umoja bandia. Nyinyi kama hamtaki umoja feki, na hata sisi pia hatutaki nini huo umoja bandia. Kwa hiyo kama nyinyi mmejiona ndio ahlul janna, ahlan wa sahla, tuacheni sisi, hatuabudu kaburi wala lolote. Sisi tumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa anatuambia bal wasala al-amru bil ba'd bi an yu'lina harbahu, atangaze vita vyake, ala man yusalli ma'ahu fil masjidi, juu ya yule ambaye kwamba yusalli naye katika nini huo, katika msikiti. Huyu ndo ambaye mimi nitapigana naye, huyu ninayeswali naye. Likhtilafihi ma'ahu, kwa kukhtalifiana kwake na mtu huyo, fi iddati masaila fiqhiyya, katika masala fulani ya kifiqhi. Kwa kuwa mimi nimekhtalifiana na yule, basi vita vangu mimi nitapigana na huyo huyo. Kisa na sababu ni ikhtilafu tu. Wewe angalia hawa jamaa namna ambavyo hawana heshima. Sisi hapa Salihina tujulikana miaka nenda miaka rudi. Hapa sisi ni Shafi'iyul madhhab, tumfuata al-Imamu Shafi'i katika uelewa wake. Na moja wa mambo ambayo kwamba Imam Shafi'i ameyaelewa na akatueleza na ndiyo tunaoyafanya ni kwamba salatul fajri kila siku baada ya kurukuu kupatikana nini pale? Qunut. Na lau kama imetokea ukaisahau, lazima utasujudu nini? Sijdatu sahwi. Lakini angalia siku hiyo itokee bahati mbaya apite mtu katika kibla, kitu ambacho tabana hakiwezekani, lakini apite mtu na ni katika wale atataka kuwajulisha nyote hamjui lolote. Kwa hiyo kitu cha kwanza atakachofanya hatatoa kunut. Suratul Fatiha sisi bismillah lazima uijihirishe kwa nguvu, watu wote waisikie. Akipita ataitoa kwa siri, yani ili mradi tu awajulishe kwamba mimi si katika nyinyi. Sasa basi, kwa nini upite? Kaswali peke yako, ukimaliza nenda zako. Kwa nini mpaka tutete na nini? Sisi hatuji kukuchokoza, mbona wewe waja kufanya nini eh? Waja kutuchokoza. Kwa ajili hiyo, wako baadhi ya watu ambaye vita vyake ni wewe unayeswali naye katika nini? Msikiti. Kwa nini? Kwa sababu mmekhtalifiana katika baadhi ya mambo. Fi hini tajiduhu, katika hali ya kuwa utampata huyo huyo mtu ambaye ana vita na wewe unayeswali naye, yatabassamu lilkafiri, yamtabasamia nani huyo? Kafiri fresh, oh, mambo hana wasiwasi naye. Wewe sasa ndo adui yake. Wayalinu lahu aljanib, na yuamlainishia ubavu, yani akiwa naye ni mtu hana neno, habari yako Mr. sijui nani, yani akiona ule kafiri hana shida. Shida ni akiwa na wewe. Wewe ndio mubtadi, wewe ndio khurafi, wewe ndio ufai hata kusalimiwa, wewe ndio kadhaa, lakini kule yuwafanya yote. Mukhalifan bidhalika, hali ya kuwa ni mwenye kukhalifu kwa jambo hilo, qaulahu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyesema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na huyo Muhammadur Rasulullah, ashiddau, ni wakali, ala al-kuffar, juu ya kina nani hao? Ruhamau bainahum, ni wenye huruma na sikitiko baina ya wao kwa wao. Sasa wewe ukiwa na makafiri ndio uko baridi, ukiwa na waumini wenzako waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio maadui. Waiafiki Qur'ani ama waikhalifu Qur'ani? Waikhalifu nini hiyo? Kwa nini waikhalifu Qur'ani? Kwa sababu ulitakiwa kwa huyo kafiri ndio uwe mkali, kwa muumini mwenzako uwe laini. Wewe kwa muumini mwenzako ndio mkali, kwa mtu mwingine laini. Waikhalifu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Wa fi hadhihi alwuraiqati, na katika hivi vijikaratasi, ajwibatun, kuna majibu, mukhtasaratun, yaliyofupulizwa, lima yajulu, kwa yale yanayozunguka, fi nafsi kathirin min almuslimina, katika nafsi za wengi miongoni mwa Waislamu, min almasaili allati, kutokamana na masala ambayo kwamba istakhdamaha a'da'ul islami, wameyatumia maadui wa Uislamu, fi tafriqati almuslimina, katika kuwagawanya kina nani hao Waislamu. Kwa hiyo katika hivi vijikaratasi tulivyo navyo hapa, majibu yako karatasi 329, majibu yako ya haya mambo ambayo maadui wameyatengeza wakayaweka wakayafanya ni ishu, ili sisi kwa sisi tuweze kufanya nini? Kufarikiana na kugawanyikana. Fa aqulu, basi nasema, musta'inan billahi, hali ya kuwa ni mwenye kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, wa taliban ridahu, na hali ya kuwa ni mwenye kutaka radhi zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, mbele kitakachofuatia sasa ndio twaanza mlango mmoja mmoja wa hayo masala ambayo mwenyewe ametuandikia, alafu akatuwekea na majibu yake. Na masala ya kwanza ambayo tutaanza nao ni masala ya nini? Ya tauhid. As'ilatun fi tauhidi, maswala katika nini? Tauhid. Haya ndio ya kwanza tutakayoanza nayo, kwa sababu yoyote umsikiae ajinadi apiga kelele, akida yako wewe si sahihi, ninyi hamuna akida, bimaana yeye anayo. Sasa isikize hiyo akida yake, shaghala baghala, balaa tupu. Kwa hiyo tutaanza na swala hilo, kwa sababu ndio jambo ambalo la muingiza mtu ndani ya Uislamu ama la mtoa mtu ndani ya nini? Uislamu. Tauhid inshallah ndio itakuwa sehemu yetu ya kwanza inshallah. Mpaka hapo tutakoma, tutaendelea kuanzia alfaslu alawwalu katika wiki inayokuja. Lakini kabla tuifunge darsa yetu, mlango wa maswali uko wazi, ikiwa kuna mahali mtu hakufahamu au atakatupaeleze tena zaidi au vovote vile, ili tuweze kulifunga darsa letu insha Allah. Kuna swali lolote ama tutie dua tufunge darsa? Alhabib Mwangaza, chukua mic uulize Muhammad.
Shukrani Ustadh Muhsin, barakallahu fika wa jazakallah khair jazai.
Naam. Kadhalika. Naam.
Katika masala ulioyazungumza, miongoni umezungumzia kwamba hawa minalladhina, yani uliosema kwamba wana madai.
Mawahabi, sema mawahabi.
Naam, naam, shukran.
Naam.
Wana madai kwamba wasema ahlu tariq wanakwenda kuabudu makaburi. Sasa katika mazungumzo ambayo yamezungumzwa kwa upande ule, ndo wanaotumia kwamba wanasema kwamba ahlu tariq wanaabudu makaburi. Wasema kuna vitu sita ambavyo mpaka vipatikane kwenye ibada ndo ibada iitwe ibada.
Tayeb.
Miongoni mwayo ni kamalu raja, Wa kamalul khawf wa kamalul dhul na mengineyo matatu ambayo yapo pia, yani katika ile hali ya unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu katika ibada. Sasa wakasema kwamba kama wachukua, kwa sababu wasema wakenda kwenye ile hali ya kufanya ziara na kufanya baadhi ya mambo kwenye zile sehemu za makaburi, wasema kupatikana haya mambo ambayo yatakana yaelekezwe kwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwao ni ule udhalilifu mbele ya wale mabwana wakubwa, ule yani kule kujitoa, kujifanya, yani wana khushu' na khudhu mbele zao.
Ndio.
Sasa hilo ndo katika pointi ambazo wanazigusa kwamba wachukua ibada ya mahaba na ya khudhu pamoja na khushu kuelekezea wale mabwana.
Tayeb.
Sasa swali langu laja hapa, je, hii pia yaingia kwamba ni dalili ya kutoa kwamba makaburi yaabudiwa wala la? Shukran.
Tayeb. Nafikiri tumelisikia swali la ndugu yetu Ustadh Muhammad hapa kwamba miongoni mwa ibada ili iitwe ibada kuna masharti yake, na wale wanaotuambia sisi kuwa tuabudu nini hayo makaburi ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu vafaa afanyiwe Allah, sisi twavifanya kwa asiyekuwa nani? Allah, ikiwemo al-khuduu wal khushu'u, yani unyenyekevu. Bimaana tukiwa pale katika kaburi tuna unyenyekevu wa hali ya juu. Tayib. Kwanza kabisa kuwa na unyenyekevu ni suala ambalo kwamba lategemea na mahali ulipo. Nikisema hivi namaanisha unyenyekevu unaoufanya kumfanyia Allahu tabaraka wa taala ni kitu chengine, na unyenyekevu unapokuwa mbele ya wazazi wako ni kitu chengine. Wala hutoambiwa kwa kuwa umekuwa mnyenyekevu kwa wazazi wako wewe umewaabudu hao wazazi wako. La, watakaniwa uwe mnyenyekevu kwao, kama ambavyo kwamba kuna unyenyekevu kwa mwalimu wako, nacho pia ni kitu chengine. Wala hutoambiwa kwa sababu wewe umekuwa mnyenyekevu kwa mwalimu wako, huyo mwalimu wewe umefanya nini? Umemwabudu. Hii ni nukta ya kwanza. Unyenyekevu hufanyika kwengine, lakini hauwezi kuwa hunu umeabudu hapa mahali, kwa sababu kila kitu kina mahali pake. Hiyo ni ya kwanza. Pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi yake tukufu kwamba maiti yuwaudhika na kile kile ambacho kwamba alikuwa yuwaudhika nacho alipokuwa hai, na kinyume chake yuwafurahi na kile kile ambacho alikuwa akifurahi nacho alipokuwa hai. Bimaana hata kama mtu amekufa, bado ikiwa wafanya kitu cha maudhi kitafanya nini? Kitamuudhi. Na ikiwa wafanya kitu cha furaha pia tamfurahisha. Na sisi tuamini miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vya waudhi walipokuwa hai ni kitu kama mtu kupigiwa makelele, kukosewa adabu, kuwa mbele yake kwa namna ambayo haina nidhamu. Ukizingatia hiyo kabri ni ya mwanachuoni, ukizingatia hiyo kabri ni ya mtu msomi. Hakuna mtu msomi ambaye hupigiwa pigiwa kelele, hakuna mtu msomi ambaye huletewa letewa mayowe na ukosewa nidhamu. Hiyo ikapelekea tutakapokuwa katika sehemu waliozikwa tuwe na utulivu. Utulivu huu ni kwa sababu lau tutafanya mengineo tutakuwa tukhalifu hadithi ya nani? Ya Mtume. Wale watu itakuwa pale ndani sisi twawaudhi, kwa sababu walipokuwa hai tusingeliweza kufanya mayowe mbele yao. Kwa hiyo bila shaka hata kama wamekufa hatuwezi kufanya nini? Fanya mayowe mbele yao. Nukta ya tatu na ya mwisho, sisi hatufanyi unyenyekevu kwao abadan. Wa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo sisi ndio ambao kwamba twazijua nia zetu. Je, kweli sisi twawanyenyekea wao? La, abadan, hatuwanyenyekei wao, bali sisi twamnyenyekea nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikatan twamnyenyekea Allah, lakini ule wakati tulipokuwa twamnyenyekea tuko pale mbele ya kaburi. Kwa hiyo twamnyenyekea Bwana Mola, halafu kwa upande mwingine twatawassal, na kwetu tawassul iko, twatawassal na huyu aliyezikwa hapa, kama ni kwa ilmu yake ama ni kwa cheo chake ama kwa popote, twatawassal. Kwa hiyo ikatokea kunyenyekea kwetu kumepatikana tulipokuwa mbele ya lile kaburi lake, lakini sio kuwa twamnyenyekea yeye. Sisi twamnyenyekea nani? Mwenyezi Mungu, ila tulipokuwa pale, na kwa sababu twamuomba Allah atujibu tunayoyataka kwa baraka, kwa elimu, kwa matendo mema ya huyo alozikwa hapa, ikabidi ule unyenyekevu umetendeka tukiwa mbele ya kaburi la huyo mtu, lakini unyenyekevu huo sio wake. Unyenyekevu wa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mimi leo Mwenyezi Mungu amenijalia safari, nimeenda Makka, nimeenda kufanya ibada ya hija. Bila shaka nitakapoiona Al-Kaaba dua zangu zitakuwa nyingi, ndivyo ama sivyo? Tena hasa itokee nimeipata nafasi, niko pale mbele ya Al-Kaaba hii hapa, mimi na Al-Kaaba labda ni hatua tatu, bila shaka nitamwomba Mwenyezi Mungu sana kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Unyenyekevu huo umepatikana nikiwa mbele ya nini? Al-Kaaba, mahali patukufu, lakini siufanyi kuifanyia hiyo nini Al-Kaaba, bali namfanyia nani unyenyekevu? Mwenyezi Mungu. Lakini unyenyekevu huo umepatikana na umetokea nikiwa pale mbele ya nini? Al-Kaaba, ila sio wa hiyo Al-Kaaba, bali wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi hatunyenyekei kaburi wala hatumnyenyekei aliyoko ndani ya nini? Kaburi, bali tumnyenyekea nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kitendo hicho kilitendeka tulipokuwa pale mbele ya lile kaburi, lakini sio kuwa ni kumnyenyekea huyo aliyoko ndani ya kaburi. Kisha Ustadh Muhammad, nikimalizia, lazima pia tufahamu kwamba mtu akishakuwa adui yako lazima atatafuta kila namna yako, lazima na hilo pia tulihesabu. Ikiwa wewe unataka uwe adui ya mtu alafu ule mtu umsifu, wewe rafiki yake, ni adui gani kwamba huu ni adui yangu alafu umsifu? Bila shaka utakuwa ukifanya nini? Kimkashifu na ukimtafutia kila kipembe na kila nini. Kwa hiyo lao wangelikuja watuulize, yani ingelikuwa vizuri zaidi, lakini wamehukumu na wamehukumu makosa, na wao ndo ambao kwamba watakwenda kuulizwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui nimekujibu, mmenifahamu? Ahsant. Kuna mwingine ambaye atauliza? Basi insha Allahu Taala, leo tutaifunga darsa yetu hapa. Leo ulikuwa ni utangulizi, sasa insha Allahu Taala ni adhana. Baada ya adhana ni Ratibul Haddadi, lakini insha Allahu Taala wiki itakayokuja tutajaribu, tutakwenda mbele zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeingia katika masail yenyewe sasa. Insha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina siratakal mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.